Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ndani ya mwaka huu, anazungumzia mwaka 2019, wengine wanaoita mwaka wa baraka. Ni mwishoni kabisa mwa mwezi Januari, tunaenda kukata ili twende tukauanze mwezi Februari. Mwezi huu umekuwa ukilalamikiwa na watu wengi sana kwamba ni mwezi mgumu, so ni bora uishe tu then tukauanze mwezi mwingine ambao ni mwezi Februari, mwezi ambao ni mfupi kuliko miezi yote katika kila mwaka. So mwezi wa pili ni mwezi mfupi cause una siku 28 hivi, so ni mwezi mfupi kama miguu ya joti. Ebane, wanakuwa mtu mwenye furaha sana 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 tena sana pale ambapo unapata nafasi kama hivi ya kusimamia Mark mtu mzima mwenyewe na kukupa zile info zote ambazo zina trend na kumake headlines bila kusahau kupop up kwenye mitandao ya kijamii na kila kona. So wanakuwa mtu mwenye furaha sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu nawapenda sana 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 tena sana. As I told you, mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. Mambo ambayo yanaendelea mjini right now ni mengi kupita maelezo, lakini muda ni mchache. Bane, kuna mambo mengi sana yameendelea kuanzia jana mpaka leo. Kuna mambo mengi sana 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 tena sana. Cha kwanza ambacho kilitrend siku ya jana ilikuwa ni issue ya Juma Lokole na Mange Kimambi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Juma Lokole huko IG, I mean Instagram, ni famous sana kwa kuchamba watu. Amekuwa akichamba wadada, wakaka, mastaa kadha wa kadha, sasa Hamisamobetto, Mange Kimambi na mastaa ambao yeye huwa hawakubali, huwa anawapa vichambo, tena vichambo konki kweli kweli. Sasa siku ya jana design fulani kama huyu jamaa alipatikana hivi cause Mange Kimambi alimkalia kooni. Bane, Mange Kimambi siku ya jana aliibua mapya ambayo tulikuwa tuyafahamu kabisa. As you know, Mange Kimambi amekuwa akimtuhumu kwamba Juma Lokole anajihusisha na zile issue za mapenzi ya jinsia moja. Simply watu wamezoea kuwaita mashoga, wanaume ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, watu ndo wamezoea kuwaita hivyo. So kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi, sio maneno yangu mimi Middlesimba jamani, sio mimi, sio mimi, ni Mange Kimambi. Anadai kwamba huyu jamaa Juma Lokole naye pia ni shoga kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi. Ngoja nikazie hapo, msije mkasema ni mimi. So Mange Kimambi pamoja na mashabiki wengine ambao hawampendi Juma Lokole wamekuwa wakimtuhumu na kashfa hiyo kwa muda mrefu kupita maelezo kwamba jamaa ni shoga na vitu kama hivyo, but Juma Lokole hajawahi kubaliana na hiyo skendo mpaka sasa. I mean, hajawahi kukubali kama yeye ni shoga, ila Mange Kimambi na watu wengine ambao design fulani kama hawampendi mpendi hivi wamekuwa wakimtuhumu na kashfa hiyo ya ushoga, kitu ambacho nahisi kinamkosesha raha sana Juma Lokole. Kama sio shoga kweli, kitakuwa kinamkosesha raha sana cause kuzushiwa kitu ambacho ukifanyi, as you know, kinauma sana tena kitu kama hicho. So Juma Lokole kama afanyi hizo michezo hapo anaumia sana, lakini kama anafanya, mimi huko sisemi, huko sisemi kabisa. Ebane, so siku ya jana sasa Mange Kimambi aliibua mapya, aliwaweka wazi mabwana wote ambao waliwahi kutembea na Juma Lokole, kwa mujibu wake kwamba watu ambao walishawahi kufanya mapenzi ya jinsia moja na Juma Lokole, yani ambao walishamnanili Juma Lokole. Ebane, sio maneno yangu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, msije mkasema ni mimi, ni Mange Kimambi alisema hivyo kwamba mabwana hao walishawahi kumnani Juma Lokole na kumtaja msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Nedy Music, kwamba pia naye alishawahi kumnanili Juma Lokole. Nimetangulia kusema mwanzo kwamba sio maneno yangu, sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Walikuwa wanatukanana siku ya jana na Juma Lokole. Hakuishia hapo, alipomaliza akamweka jamaa mwingine tena ambaye anaishi huko nchini Afrika ya Kusini, anaye pia inasemekana kwamba alishawahi kumnanili Juma Lokole kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi. Jamaa huyo alienda kumwomba DM msamaha Mange Kimambi kwamba amtoe kozi ana mke na vitu kama hivyo, lakini Mange Kimambi alichokifanya ni kuja tena kutueleza kwamba jamaa huyo ameenda DM kumwomba msamaha ili aweze kumtoa. So huenda issue hiyo ikawa ya ukweli kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi, sio maneno yangu Middlesimba. Ebane, so issue hiyo jana ilikuwa ni habari ya mjini, walitukanana wawili hao, walichambana vilivyo kadi ambavyo wanaweza, na Mange Kimambi kuvujisha hizo siri ambazo inavyosemekana kwa mujibu wa Maneno yake kwamba ni kweli, bati sisi hatufahamu. Ukiachana nayo ya Mange Kimambi na Juma Lokole, pia kuna ili swala la Hamisamobetto. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa YouTube channel yetu, siku chache ambazo zimepita nilikupa taarifa ya Hamisamobetto kumpata bwana mpya, mtu ambaye inasemekana kwamba alimnyakua kwa Tahia, na kulikuwa na ugomvi wa hapa na pale kati ya Hamisamobetto na Tahia, huenda ndo maana akaamua kumposti bwana yule, lakini inavyosemekana ni kwamba Renao bwana yule amerudi kwa Tahia, so Hamisamobetto Renao hana chake tena, kwa mujibu wa wataalam wa mambo, sio kwa mujibu wa maneno yangu, ni kwa mujibu wa wataalam wa mambo. Ebane, sasa ishu kubwa ambayo imetrend sana siku ya jana ni ishu ya Zari the Boss Lady na bidada Tanasha Donna. Zari the Boss Lady alitumia ukurasa wake wa Instagram akuposti picha hii hapo akiwa amekaa ofisini, sijui wapi hapo, akiwa amekunja nne na vitu kama hivyo, akisha kuandika caption moja ya konki sana, caption ambayo wataalamu wa mambo wameitafsiri na kusema kwamba alikuwa anamrushia dongo Tanasha Donna, alikuwa anamrushia dongo Tanasha Donna hadharani kweupe kabisa. Aliandika hivi, sema ni kwa lugha ya Kiingereza, and as you know Kiingereza kidogo kinatupiga chenga wa Mbeya, so tujitahidi tu hivyo hivyo. Aliandika hivi, my shoes are either too big to fill, kwamba viatu vyangu huenda ni vikubwa sana kuvijaza, or too small to fit, au ni vidogo sana mpaka vikutoshe. Akika emoji ya queen akaandika Zari na maemoji ya makopakopa kama yote hivi. So watu wakatafsiri kwamba huenda anampiga dongo Tanasha Donna. Kwa siku ya juzi Tanasha Donna alichambwa sana na watu aine baada ya kwenda kwenye uzinduzi wa perfume ya Haji Manara, msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Hapa nawaingiza mpaka kwenye mpira sasa, hata kwa wale watu ambao hawapendi mpira mtuvumilie tu. Siku ya juzi Tanasha Donna na Diamond walitrend sana kwenye uzinduzi wa perfume pamoja na Haji Manara Foundation ya kwake Haji Manara, uzinduzi ambao ulihudhuriwa na mastaa kadha wa kadha wakiwemo Diamond na Tanasha Donna. Sasa watu wakaanza kumchamba Tanasha Donna kwamba ile nguo aliyovaa, ile nguo ambayo alikuwa amevaa design fulani kama ilikuwa inamuonyesha matiti hivi, tena matiti yakiwa yamelala. So watu wakamtupia madongo sana Tanasha kwamba na matiti yamelala, yani anandala na vitu kama hivyo. Pia kuna wengine wakasema kwamba haendani na diamondplatnumz na vitu kama hivyo. So watu wakahisi huenda Zari the Boss Lady ametumia hiyo opportunity akumpiga dongo Tanasha Donna kwamba na matiti yamelala then aendana na Diamond na vitu kama hivyo. Ni kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ambavyo wametafsiri hiyo post ya Zari the Boss Lady, japo aliandika Kiingereza lakini wataalamu wa mambo hawashindwi. Kuna comment moja ilikuwa inasema kwenye post ya Tanasha Donna, kuna comment moja ya Igba Ka Igba alicomment hivi, why the falling breast see Zari our beautiful lady after five still standing idiot, kwamba kwa nini maziwa yako yamelala Tanasha? Hebu muangalie Zari amezaa watoto watano lakini maziwa bado yamesimama, yani chuchu de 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 de. Tanasha alikuja kureply hiyo comment ya Igba Ka Igba na kusema, oh real now, well guess what, these two twins drive him crazy, I wish you know. Kwamba haya maziwa mawili ambayo unasema yamelala yanamdrive Diamond crazy, yani anamchanganya kupita maelezo diamondplatnumz. So hata nyie wananzengo mkisema kwamba maziwa yamelala, lakini Diamond anayapenda hivyo hivyo bana. So design fulani kama ilikuwa mushkeli kidogo. Nikajaribu kupitia baadhi ya comment za wataalamu wa mambo kuona namna gani hasa wao wamepokea hayo madongo ya waja kuhusu hizo nyonyo, sijui tuite maziwa ya Tanasha Donna kuhusu kulala kwake pamoja na kuendana na diamondplatnumz. Huyu anaitwa Shaki Shakira akasema anamaanisha hizo nyonyo mbili zimeanguka kama socks imejazwa na mchanga, ndiyo Diamond anazipenda. Huyu anaitwa I am Nusra akasema nampenda Tanasha, anadili na alichomchamba na sio Zari, but angekuwa yule bibi angechanganya huyo aloandika mpaka alotajwa. Katanasha kapole jamani, eti ni kweli ni kapole. Huyu anaitwa Jesse akasema mtajua mjui, Kenyans wanapendwa bila plastic surgery. Kwamba Wakenya wanapendwa bila kufanya hata plastic surgery. Huyu anaitwa Bixi Sabe akasema mtakufia surgery, matiti yasimame, mkatwe mpaka matumbo, lakini mtaachwa tu. Eli uachwe na natural body yako, so usiachwe umefanya ma plastic surgery mwisho upate kansa na vitu kama hivyo, bora uachwe ila mwili wako ubaki vile vile natural. Huyu anaitwa Abia Focus akasema anamaanisha hayo maziwa yaliyomwanguka yanamchanganya Mondi, Akanye mbele ya safari. Kwamba maziwa yalianguka ya Tanasha Donna ndio anamchanganya Zari the Boss Lady. So design fulani kama wataalamu wa mambo walikuwa wanatafsiria hivi cause kuna wengine Kiingereza kinatupiga chenga kidogo. Huyu anaitwa Esther akasema, jamani, Tanzania Kiingereza kilikuja kweli na ndege. Kama Anisha ana ujauzito wa mapacha na Mondi yuko very crazy about that. Kweli jamani. Kwa huyu anamaanisha ana ujauzito wa mapacha, wengine wanamaanisha maziwa yake mawili. Huyu anaitwa Violet akasema, sijui lugha gani anayojua cause Kiswahili hajui kabisa, eti kwamba Tanasha Donna hajui kabisa Kiswahili, na ni kweli hata vichambo vyake anachamba Kiingereza. Wote hawa Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady wanachamba Kiingereza, yani vichambo vyao ni international vichambo. Huyu anaitwa Jenny akasema, yani yeye Tanasha na Zari wanamdrive Diamond crazy, mpo hapo. Huyu anaitwa Kani akasema, Tanasha anamaanisha hao mapacha yani boobs wanampeleka Mondi wazimu. Wa mwisho anaitwa Adija akasema, eti ndala za mpagawisha Mondi aache kujibeba, I'm sure Mondi anashughulika na kinyapu tu. Bana, sijamuelewa huyo anamaanisha nini. So design fulani kama waja nao wamegundua kwamba alichokuwa anakimaanisha Tanasha Donna ni kwamba yale maziwa yake mawili ambayo yamelala yanamdrive diamondplatnumz very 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 crazy. Diamond yuko kama kichaa kwa sababu ya hayo maziwa. Kuna huyo wa mwisho akacomment kwamba Diamond adili na maziwa, anadili na ile nani. Bana, so hayo ndio yaliyojiri mitandaoni siku ya juzi, jana pamoja na leo. Mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache kupita maelezo. We pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment. I mean, majina yangu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Nawapenda kupita maelezo. Bana, bye bye till the next time.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.